This is East Africa TV. Ali Saleh Kiba is in the building. King Kiba.
Mambo.
Niaje mzee?
Safi.
Uko vizuri?
Uko vizuri.
Miaka 30 isingekamilika bila uwepo wako mzee.
Ah, walioanza ndio hao ndio isingekamilika.
Isingekamilika.
Mimi sikuanza.
Okay, ongea na wana East Africa TV wanakutazama kwenye miaka 30 ya Bongo Flava. Alikiba, unajivunia kitu gani hasa?
Najivunia nimepata kazi. Nimepata kazi kwa sababu mimi nilikuwa nafanya muziki kama wengi wetu tulikuwa tumeingia kwenye muziki hatukujua kama una hela. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya for fun, kwa kupenda na nini. Lakini imekuja kutokea riski, basi hicho ndio ninachojivunia, imekuja kuwa riski.
Riziki mantasha.
Yeah, lakini vile vile tumeelimisha watu, tumewafundisha watu, tumeinspire watu. Ndio kitu ambacho naweza kujivunia.
Okay. Neno lako ni kubwa sana kwenye muziki, ukiongea kitu linasikilizwa na watu wanaweza wakashawishika. Muziki wetu una miss kitu gani na kitu gani ungetamani kiongezeke kwenye muziki wa Bongo Flava, King?
Muziki wetu nadhani una miss ile community ya wasanii yetu sisi. Basi. Lakini vile vile watu kujitambua. Basi. Ndio kitu ambacho kina miss.
Watu hawajitambui kwenye Bongo Flava, King?
Unajua mwanamuziki andikiwa na management. Management ni kujitambua. Management inahusiana na mambo ya branding, marketing, kumuuzaji msanii, connections na nini, vitu vingi.
Vitu vingi.
So unajitambua, basi ndio muziki unataka hivyo sasa.
Sawa.
Maandishi haya si mageni jijini, labda kwa mgeni jijini, ila kwa wenyeji wa jiji ni maandishi tuliyoyazoea.
Huku waandishi pale. Waandishi pale. Ongea kidogo pembeni. Hapo bwana. Kama siwataki. Moja.
Malaika, hi. You good? Umependeza sana. Miaka 30 ya muziki wa Bongo Flava, niambie ni msanii gani alikuwa anakufurahisha sana tangu muziki wa Bongo Flava umeanzishwa? Labda wote. Okay. Umependeza sana by the way. This is East Africa TV. Ali Saleh Kiba is in the building. King Kiba.
Mambo.
Niaje mzee?
Safi.
Uko vizuri?
Uko vizuri.
Miaka 30 isingekamilika bila uwepo wako mzee.
Ah, walioanza ndio hao ndio isingekamilika.
Isingekamilika.
Mimi sikuanza.
Okay, ongea na wana East Africa TV wanakutazama kwenye miaka 30 ya Bongo Flava. Alikiba, unajivunia kitu gani hasa?
Najivunia nimepata kazi. Nimepata kazi kwa sababu mimi nilikuwa nafanya muziki kama wengi wetu tulikuwa tumeingia kwenye muziki hatukujua kama una hela. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya for fun, kwa kupenda na nini. Lakini imekuja kutokea riski, basi hicho ndio ninachojivunia, imekuja kuwa riski.
Riziki mantasha.
Yeah, lakini vile vile tumeelimisha watu, tumewafundisha watu, tumeinspire watu. Ndio kitu ambacho naweza kujivunia.
Okay. Neno lako ni kubwa sana kwenye muziki, ukiongea kitu linasikilizwa na watu wanaweza wakashawishika. Muziki wetu una miss kitu gani na kitu gani ungetamani kiongezeke kwenye muziki wa Bongo Flava, King?
Muziki wetu nadhani una miss ile community ya wasanii yetu sisi. Basi. Lakini vile vile watu kujitambua. Basi. Ndio kitu ambacho kina miss.
Watu hawajitambui kwenye Bongo Flava, King?
Unajua mwanamuziki andikiwa na management. Management ni kujitambua. Management inahusiana na mambo ya branding, marketing, kumuuzaji msanii, connections na nini, vitu vingi.
Vitu vingi.
So unajitambua, basi ndio muziki unataka hivyo sasa.
Sawa.
Maandishi haya si mageni jijini, labda kwa mgeni jijini, ila kwa wenyeji wa jiji ni maandishi tuliyoyazoea.
Huku waandishi pale. Waandishi pale. Ongea kidogo pembeni. Hapo bwana. Kama siwataki. Moja.
Malaika, hi. You good? Umependeza sana. Miaka 30 ya muziki wa Bongo Flava, niambie ni msanii gani alikuwa anakufurahisha sana tangu muziki wa Bongo Flava umeanzishwa? Wote. Okay. Umependeza sana baba.